Mambo.
Hawataki moto ushuke ule.
Hawataki kulala, yani kazi kazi.
Kwa sababu weekend wanawapokea Gwambina.
Yes.
Ndio.
Kwa hiyo moto unaendelea na tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa Patrick Rweyemamu, huyu ni meneja.
Nimeona amezungumza kuhusiana na Fraga kuumia bwana, na watamkosa mechi yao na Gwambina. Pigo naona majeraha yameanza sasa.
Kwa kikosi chao.
Kikosi kipana.
Kikubwa kipana.
Yeah.
Vijana wako salama, tulimaliza salama, lakini kwa bahati mbaya kiungo wetu Nelson Fraga alipata majeraha, lakini hapa napoongea na wewe yuko kwenye uangalizi wa madaktari, kwa tutajua upana wa matatizo aliyopata na tujue way forward jinsi ya kupata matibabu.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkamkosa mechi ijayo na Gwambina.
Hiyo uhakika kwa mechi ya Gwambina hawezi kuwemo kwenye kikosi mpaka hapo tutakapojua upana wa tatizo lake na matibabu yake yatachukua muda gani, ndio tunaweza kuliongelea kwa upana wake.
Mwalimu anasemaje, ameridhishwa baada ya jana, matokeo ya jana?
Tunaweza kusema tumeridhishwa, lakini bado ligi ndio kwanza imeanza. Ligi ndio kwanza imeanza na ligi umeona ilivyokuwa na changamoto nyingi hasa kwenye upande wa matokeo, swala la viwanja na ubora wa mechi husika. Kwa hiyo mwalimu kama mwalimu bado anaendelea kukisuka kikosi, na ndio maana unaona tumeandaa na mechi ya kirafiki kuhakikisha wachezaji wote wamekuwa kwenye utimamu wa mwili na akili kwa wakati mmoja, hasa waliocheza jana na wengine ambao hawakupata nafasi.
Na mechi hiyo ya kirafiki mnacheza,
Tunacheza kesho saa 10 katika uwanja wa Chamazi.
naona itakuwa kipimo kwa African Lyon, watawapima vizuri.
Ni kweli kwa African Lyon kwao ni kipimo, na sisi vile vile ni kipimo cha kuwaweka wachezaji wote katika utimamu wa mwili na akili kama nilivyosema awali, ili ambapo tunapokuja kucheza mechi zinazofuata ni kwamba wachezaji wote wanakuwa wako katika level inayofanana.
Bana, huyo ni Patrick Rweyemamu, meneja wa wekundu wa Msimbazi Simba, akizungumza na sisi.
Yes.
Mechi yao wanacheza leo na African Lyon Chamazi.
Chamazi kule.
Watawapa kipima joto na wao pia watawapa kipima joto Lyon. Wote watapimana yani. Ubaki.
Hivi hebu tuwekane sawa kidogo hapa kwenye swala zima la michezo ya kirafiki wakati ligi inaendelea.
Au vipi? Ndio nini tena? Inaendelea ndio.
Ikoje nyinyi mnaichukuliaje michezo ya kirafiki wakati ligi inaendelea? Hii inatuonyesha kwamba bado hatuna michuano mingi ya kutosha, kwa sababu wakati huu pengine unaisubiri ligi kulitakuwa kwa kuna, let's say uchukulie mfano kama England inapigwa Carabao, ukiachilia mbali FA,
Hawajapata. Yeah.
Yeah.
FA.
kulitakuwa kwa kuna michuano ya kuwafanya wachezaji kuendelea kucheza. Hii mnalionaje?
Yes.
Vilabu vimepokea kwamba havina michuano ya kutosha ama wenyewe bado wanatafuta ile chemistry na muunganiko mzuri wa vikosi vyao?
Yote mawili anakwenda Ahmed kwa timu moja. Hatuna hiyo michuano, kwa hiyo tuna luxury ya kucheza hizi mechi za kirafiki, kwa sababu imagine saizi watu wanacheza wiki after wiki, si ndio?
Yeah.
Yaani unacheza Jumamosi mpaka Jumapili ijayo, hapa katikati una muda mwingi, alafu hujafanya pre-season.
Jumapili ya.
Yeah.
Ya, watu hawakuwa na mechi za maandalizi kwa sababu ya ile corona, muda ulikuwa ni mfupi sana. Kwa hiyo hapa hapa katikati wanapata nafasi, na nimeona hata England pia kuna timu ambazo zilikuwa zinacheza hizo mechi za kirafiki. Kwa hiyo kwangu mimi inawapa nafasi, inawapa room. Mfano mwalimu Sven anaweza akasema labda hii mechi ndo ya kucheza Ndemla, hii mechi labda nitamchezesha Ibrahim Ame, nayo pia nipate kuwaona, kwa sababu kwenye game ambayo tayari ni ya maamuzi kama ligi kuu ya kutafuta pointi 3 inakuwa ni ngumu sana kuweza kujaribu jaribu, lakini kama umemuona huku kwenye mazoezi na kwenye hizi mechi za kirafiki amekuridhisha sana, basi unaweza ukampanga katika mechi hizo ambazo ni za kutafuta pointi 3. Kwa hiyo
Hazina risk
Siku zote riski ipo.
kwa sababu unakwenda kucheza pengine na timu ya ligi daraja la kwanza, let's say hawana cha kupoteza sana katika ligi kuu. Wewe unakwenda pale kwa ajili ya kujipima, ila anakuja mwamba amepania.
We, riski ipo, na sasa hivi hata kwenye kikosi cha Simba mazoezini tu inaweza ikawa kama mechi, kwa sababu kila mtu
Yeah. Watu wanakaziana.
Yeah.
anahitaji namba. Kwa hiyo hakuna utofauti wa kwenda kucheza mechi. Kawama amesema kitu kizuri. Moja ya kitu ambacho mimi nakiongezea hapo kwa kocha, kwa mechi kama hizi za kirafiki, anataka mchezaji awe tayari. Yaani tayari ni kwamba kiakili na kimwili uwe tayari, kwamba nikikuhitaji hata kutoka kwenye benchi, manake sio unaenda kuanza moja kwenye mechi uwanjani, au labda hata kama haujafika katika ile watu 18, labda tu uko jukwani uko wapi, lakini najua next match nikikuhitaji upo fiti kuperform, kwa sababu tayari umeshapata mechi nyingi sana za kirafiki. Kwa kwangu mimi naiona ni positive zaidi. Huwa kuna kipindi kama miaka miwili mitatu iliyopita, nafikiri hata mwaka jana pia tulikuwa tunazungumza wachezaji kupata mechi nyingi sana katika msimu mmoja.
Yeah.
Unahitaji ucheze mechi nyingi sana, gari liwe limewaka kweli kweli. Kwa hiyo ukishakuwa na kikosi kama hiki, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji sasa hivi wa Simba itakuwa ngumu sana kuwa drop katika kikosi jinsi performance zao zilivyo. Yaani sasa hivi huwezi kaingia akilini kusema Kapombe pamoja na Zimbwe wawe bench, na wakati unajua kabisa kule wasaidizi wao Gadieli pamoja na Duchu wako vizuri tu, wanaweza wakacheza mechi yoyote ya mpira wa miguu.
Miquissone.
Sasa ni jinsi gani Sven utapata utayari wa Gadieli na Duchu pale utakapohitaji uwanjani, kwa sababu hakuna garantii kwamba labda Kapombe anaweza akaumia ama Zimbwe ama red card ama ni akachoka na kuhitaji wewe uingie. Sio na kuhitaji uingie kumbe hauko tayari, ni kwa sababu hujapata mechi za kiushindani, mechi za kujipima nguvu zaidi. Kwangu mimi naiona ni positive sana kwa Simba kuliko negative kupata hizo mechi za kirafiki. Tena mimi hata nisinge mind kwamba wamecheza asubuhi moja, jioni tena wakacheza nyingine, kikosi kingine.
Wewe zipigwe tu.
You need to be fit upate rhythm, kwa sababu muda si mrefu hapa tutarudi tena kwenye klabu bingwa barani Afrika. Moja ya sababu ambayo iliwagharimu Simba msimu uliopita kwenda kucheza na UD Songo, hawakuwa fiti.
Ndio.
Simba hawakuwa fiti hata kidogo.
Ni kweli.
Na ile iliwagharimu kweli kweli. Na sasa hivi afadhali sasa hata ligi imeanza kabla hata klabu bingwa. Kwa unapokuwa na wachezaji ambao kila mtu yani anagonga hodi kwenye ofisi yako, kocha anataka kucheza, njoo utaona hata ile high level performance kwenye uwanja wa mazoezi. Sijui kwa watu ambao wanahudhuria mazoezi ya Simba wanaweza wakanipa ripoti, nina hakika kabisa huko tackling zina fly, yani watu wanafika kweli kweli. Kocha anahitaji kucheza kama striking force yao Mugalu, Boko pamoja na Medi, I need to play, na wote wameshafunga magoli sasa hivi.
Umezungumzia eneo zuri sana la ukabaji. Wakati mwingine kuna kuwa labda pengine na hofu hiyo kama Fraga atakosekana. Lakini katika maeneo ambayo naamini kocha wa Simba yuko very comfortable ni eneo la kiungo.
Yeah.
Ana viungo wa kumwaga kweli kweli.
Yes.
Tumeona Simba ikicheza bila Mkude, ambaye Mkude ni key player katika eneo lake, lakini wakija watu wengine pale wanacheza. Kuna mchezaji anaitwa Mzamiru Yassin.
Yeah.
Haimbwi sana huyu bwana, utasikia Chama, Luis Miquissone, lakini kuna kazi kubwa sana anaifanya pale katika eneo lake la katikati kuhakikisha watu wa mbele wanakuwa comfortable.
Yeah, true. True.
Na Mzamiru amekuwa akituvutia, mimi binafsi ananivutia. Amekuwa akipokea challenge ya wachezaji wote ambao wanakuja wa kigeni katika eneo lake. Lakini naamini katika wakati ambao Mzamiru anaweza kusema kweli katika performance nzuri, kiwango cha juu kweli kweli ni wakati huu. Sasa tuangalie, pengine ni kuna watu wanasababisha, wanamzunguka wachezaji wenzake, ama ni yeye mwenyewe kiwango chake kimekuwa. Kuna watu wanamfanya anakuwa bora wakati huu.
Well,
Mimi naamini yeye binafsi anajipa challenge siku hadi siku.
vitu unajua vinategemeana Ahmed, eh? Ni sawa pia, kwa mfano wewe umekuja hapa alafu labda Kawambo hajakuandalia muhtasari. Yaani kazi yako haiwezi kwenda vizuri. Kwa hiyo hata mimi nikiwa Chama nahitaji mtu mwenye energy pembeni yangu. Just give me energy afu mimi nitaenda kufanya mambo yangu ambayo naweza kuyafanya.
Yeah.
Kwa hiyo hata ukimuuliza labda Chama, Miquissone, Bwalya, sijui Morrison, bwana Mzamiru wewe uko uwanjani, unajua sawa, mimi naenda kufanya mambo yangu, mpira ukipotea wewe fanya mpango basi.
Kazi kazi. Yeah.
Rudi nyuma kafanya mambo yako. Ama Boko kakabwa pale, fanya forward run, kwa sababu najua unaweza ukaenda ukarudi, ukaenda ukarudi. Nenda, ukienda unaniachia space katikati, mimi nakuwa tena comfortable. Kwa hiyo na hizo timu zote duniani, yani kuna watu huwa hawaimbwi lakini ni muhimu kweli. Yani barani Ulaya, duniani kote, wewe shabiki wa Liverpool unajua kuhusu Dirk Kuyt.
Yeah.
Alikuwa haimbwi sana lakini kwa sababu ya mapafu.
Akina Fredrick Ljungberg yule.
Chelsea kwa Garamile, yes, Arsenal Ljungberg, sijui United Jinsi Mpaki.
Yeah.
Yani kuna wale wachezaji ambao hawaimbwi lakini wasipokuwepo ndo una feel sasa mtu fulani leo hayupo.
Wanafanya kazi ya punda wanaita wenyewe.
Hata hapo kwenye kiungo Nyoni kwa mfano akipona, Ame amesajiliwa, kuna Onyango, kuna Wawa, kuna Kennedy. Nyoni anaweza kucheza midfield.
Au hata beki wa kulia.
Yeah.
Kuna muda alikuwa anacheza. Na kitu kingine Ahmed kwa Mzamiru ni aina ya midfield ambaye anaweza kupata goli 8 kwa msimu.
Yeah.
Yaani anafunga sana. Unajua katika midfield ile ya Simba mwangalie Mkude, Fraga. Fraga naye huwa anajitahidi, unaona anaweza ka contribute hata goli 3 4 kwa msimu, lakini Mzamiru umeuliza swala la huu ndo msimu wake bora. Acha niendelee kumwangalia. Alishai kunipa msimu bora kabla ya huu.
Chini ya Mog.
Yes, alishai kunipa msimu bora. Ndio nasema alipiga goli 8 plus na alitoa assist karibia sijui 6.
Yes.
Hilo lilikuwa ni msimu wake bora sana.
Yeah.
Kwa acha niendelee kumwangalia. So far so good. Anacheza vizuri sana. Kwanza anatakiwa aendelee kujihakikishia namba kwa sababu sasa hivi anacheza, Watu wanaweza kusema okay, labda kama Simba haijakaa sawa sawa, unaona hata Mkude sio Fraga hivi kaumia. Lakini unatakiwa ucheze, Fraga yuko fiti, Mkude yuko fiti na wewe unaanza pale. Kwa sababu kumbuka kuna Larry Bwalya na watu wanatamani kumuona kwenye kikosi kile cha Simba akiwa anaanza. Kwa hiyo kwa mimi Mzamiru hata napanga kikosi, huwa napanga vikosi vya raundi na niwe vigumu sana kwa kumweka nje.
Na hapo hapo cha kuongezea kuhusiana na Mzamiru, ingawa pia umri wake unaenda, hata kama sometimes anawekwa bench, lakini akija akiletwa uwanjani anafanya kazi na unaiona.
Ni ndoto kwa kocha, yani ukiwa na mchezaji ambaye ana maneno maneno kwamba yeye Unajua kuna mchezaji yani akivaa jezi ndo karidhika.
fresh tu.
Haijalishi uwanjani aenda kucheza wapi. Yani akishaivaa ile jezi akiingia uwanjani, yes, hiki mimi ndo anachokitaka. Mchezaji mwingine asipocheza, wachezaji si ndo wale tu, mimi sichezi poa tu.
Ame relax.
Tunakula mshahara, lakini yeye asipocheza a complain kwamba nitakuonesha mazoezini, utanipa tena nafasi, atacheza, ataperform.
Fine.
That's it. Ni ndoto kwake na ndoto pia kwa kocha yoyote kuwa na mchezaji wa namna ile. Ametuonesha pande mbili za shilingi. Ametaja kipindi cha Umogo, Mzamiru ndo alikuwa main man. Kwa hiyo anaweza kuchukua pressure kwa main man. Sasa hivi amekuwa tu supporting cast. Ana support tu wengine. Napo hana problem. Kwa ukishakuwa na mchezaji kama yule ni ngumu sana kumuondoa kikosi.
Bana.